Maobe waboshila nonge ya nyala anga chilenge kelimomokela toyabela zelewane zelewane ah zelewane zelewane ale inose ale inose. Yes sir.
Yes, hello, hello, hello everybody in AloboVibes. Mbele mic imesema Masakatoke OG, yeah. Nikiwa na my big family, okay, ambaye ni brothers from another mother, yeah, Tigers Music. Leo nitaishi nao japo kwa dakika chache upate kujua yale ambayo ulikuwa yajui kutoka kwao. Cha kufanya ni kukumbusha, ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome. Yo, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Fresh tu.
Wanakuitaga nani vile?
Ya, mi kwa majina naitwa Mr. Chop Nyani, Ipubu Mbinja Family.
Nyani fulani.
Nyani.
Why ukajiita nyani mwana?
Nyani ali ni jina ambalo lilitokea tu kuona wasanii wengi wana mvuto kupitia hata manyama pia, nikaona nichukua hata jina ambalo naitiwa Tembo hivyo, nijite Nyani kwa sababu mimi mtu mweusi bwana.
Mara simba, tembo. Kaona sio kesi ujiite nyani. Mtu mweusi Unyamwezi fulani mwanetu anajitambua oya kwaje?
Ndio hivyo.
Ah, fresh.
Kama mishe vipi?
Shosho. Ah, namshukuru Mungu kabisa.
Nakuitaga nani?
Mimi naitwa Rich Kelo mwana Lioche.
Mwana loji.
Yeah.
Na mimi ninavyoelewa loji ni sehemu fulani apartment ambayo mtu unaweza ukakaa pale kwa muda. Imekuwaje mwanangu ukajiita mwana loji?
Da, mwana Loje. Ah, ila sio mwana Loji, ni mwana Locha.
Mwana locha.
Yeah, ni jina.
Mimi ndo nilisikia tofauti.
Yes.
KJ, labda ulijitambuaje? Mimi kama Rich Kill, okay, nina uwezo wa kuimba na kipaji cha kufanya kazi nzuri ambayo naweza nikamshawishi mtu akapenda kile ninachokifanya.
Da, unajua kipaji cha mtu kwanza waga kinaonekana tangu utotoni. Yeah, mimi mwenyewe tu nilianza kujikuta kwamba kazi ya muziki inanifanana. Nikajikuta nafuatilia mambo ya muziki sana. Na nikajikuta tu kwamba yani tuseme nikajikubali kwamba naweza.
Ukajikubali. Unaona mimi naweza.
Yeah.
Ulivyoanza nini kazi yako ya kwanza kufanya, ulikuwa tayari upo under record label ya Tigers Music au vipi?
Yes, nilikuwa tayari nimeshakuwa Tigers Music.
Kazi ya kwanza ambayo ulifanya inaitwaje?
Naitwa Tawile.
Tawile.
Yeah.
Wewe yako aje?
Fresh mzee.
Ah, good, mishe vipi?
Ah, mimi siko poa tu.
Ah, Mswahili fulani hivi nampelekea salamu anirudishia hiyo hiyo. Anakuitaga nani wewe?
Mimi naitwa Nyagdi the Boss.
Nyandi.
Yeah, Nyagdi sio Nyagdi, Nyagdi.
Nyandi.
Nyagdi.
Nyadi.
Ah. Hiyo ngumu baba, so tuendelee mwana.
Hebu tamka nisikie vizuri.
Nyagdi.
Nyadi. Ah, unyamwezi fulani hivi mwanangu, nakubali sana vipande vyake kwenye kazi yake, yupo vizuri sana. Oya, anakuaje hapa?
Poa.
Nishe vipi?
Fresh sana tu.
Da mwanangu, marapa waga ni watu ambao wamekaza kaza hapo serious sana, sielewi wala wakuitaga nani?
King Command.
King Man.
Yeah.
Ah, wanangu, una rap vizuri sana kama sikosei, okay? Rap wa Grand Music blaza yako.
Blaza.
Kuna kauli fulani aliwahi kuongea kwenye interview ya AloboVibes, okay? Kuwa kuna nyimbo baadhi waga anakuandikia, ina kweli ndani yake au vipi?
Da, sijawahi.
Haujawahi?
Yeah, sijawahi kuandikiwa.
Haujawahi kuandikiwa kazi? Alichokiongea ni uongo.
Labda unaweza kusema labda kukosoa. Kuna hiki kitu kitakaa sawa, ungeweka hiki ili ikae sawa, labda hivyo, ila kuandikiwa no.
Ila hajawahi kukuandikia kazi nzima, anachokifanya pale ni kukosoa.
Labda kukosoa, ila sio zote. Ya, ni kama tukiwa tumekutana mazoezini sisi wote. Ya, ndo tunafanyaga hivyo.
Tusichokijua sawa kwa Tigers Music.
Ah, msichokijua ni kwamba sisi tumeandaa vitu vikali sana kwa mashabiki wanaotuangalia, wanaotazama. So, yeah, kwa wasubiri kitu kizuri sana kutoka kwa Tigers Music.
Da, unapenda sana vitana mwanangu. Sio safari ya kwanza leo nakuonaga sana.
Ah, kawaida baba.
Style yako wewe.
Yeah, maana mtu anatafutaga kitu cha kubuni, yani kila ambacho mtu hajafanya. So inatakiwa mimi nikifanye ili makesho kije kunifikisha sehemu fulani.
Ah, yupo blaza fulani hivi kutoka G2 Music, yule mkubwa mkubwa hivi, sijui anamuita nani.
Jaxido.
Naye ana style kama hiyo.
Yeah, kawaida.
Nachangia style moja nyewe.
So unajua Nyamwezi?
Yeah, unyamwezi sana.
Yeah.
Show show. Maana tulisikia kuwa mlishikwa Kigoma nyewe. Na kweli ndani yake au vipi?
Ni kweli tu tumeshikwa.
Ni kweli. Mlishikwa na migration.
Tumeshikwa kabisa. Ndio kabisa.
Mlitoa shilingi ngapi?
Maana najua pale unaingia bure lakini kutoka lazima hela iwepo mzee.
Yani tulitoka na 500,000 yani so.
500. Sasa ilikuwaje mwanangu, Wanyamwezi kama nyie mnashikwaje?
Naona Kigoma yani kuna mambo mengi yani so. Yani kuna watu ambao wanafitina tu. Tulikuwa tunalala usiku wakatuingilia usiku yani wa manane yani.
Okay, yani waliwajia usiku.
Tulikuwa kwenye usingizi wakatuamsha, wakatuchukua eti twende, wakatuuliza kwanza vitambulisho. Una vitambulisho?
Mlikuwa hamna vile.
Yeah, tukasema hatuna vitambulisho. Wakasema basi twende basi kwenye kituo. Tukaenda kwenye kituo, wakatuambia eti nyinyi mnaingia Kigoma yani vitambulisho yani.
Bila vitambulisho inakuwaje hiyo?
Wakatuambia eti adhabu ambayo tutawapa 500,000.
500,000. Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watu wanne.
Watu wanne. Nyie wanne ndio mlikuwa mnalala loji au vipi? Maana mimi ninavyoelewa na udaku wangu wote nimesikia kuwa mlienda Kirui nzima, ina maana Grand Music, Tigers Music na G2 Music. Ilikuwaje mkashikwa wanne tu?
Yani tufanye ugawaji yani, wamoja walilala kwengine, sisi tukalala sehemu nyingine.
Sasa mlipoenda kulala ndo mkaingia kati.
Ya.
Da, poleni sana kwa hilo wanangu.
Ya, ndio hivyo kabisa.
Yeah, Rich Kelo.
Yeah, mwana Lodge.
Tigers Music ilitoka wapi labda?
Tigers Music.
Yeah, labda idea nini la kutengeneza kitu kama hichi?
Da. Idea ya jina Tigers Music tulipewa na mabosi tu.
Mabosi.
Haya mabosi wetu ndio waliona kwa kuwa tunaweza kazi, ndio wakatupatia jina la Tigers Music.
Ila kabla ya kutumia jina la Tigers Music mlikuwa na jina lingine au vipi?
Hapo awali amna, ilikuwa ni Tigers tu.
Ilianza Tigers kama Tigers.
Ndio.
Je, changamoto gani labda ambazo mlikutana nazo huko Kigoma ukiachana na ile la kushikwa na migration?
Changamoto ni nyingi tu, hususan kwenye mashabiki. Ni kitu ambacho kilitushangaza kwanza kwa kuwa tumepenya sehemu zote zile. Kigoma kuna mashabiki wengi sana wanatukubali. Changamoto kama hizo kwa kuwa tulizishuhudia, tukaona tumshukuru Mungu tu. Ya, vitu kama hivyo, lakini vitu ni vingi tu.
Vitu vingi.
Ya,
Kuna tofauti gani kati ya njia na barabara?
kati ya njia na barabara utofauti upo.
Kama
Barabara ni sehemu ambayo watu wanapitia, ila njia tuseme ni da, mwanangu swali
hebu nisaidie, msaidie.
Ya, barabara ni sehemu ambayo inapita gari, watu, na njia ni ile sehemu ambayo anapita mtu tu.
Mtu tu.
Mtu hata nyama itaweza pita kwa sababu ni njia, ni kitu kadogo.
Hiyo iliyopo nyuma yetu ni barabara njia.
Hii ni njia hii.
Hiyo ni njia.
Ya.
Gari haipiti hapo.
Hapo hakuwezi pita gari na hapo unaona hapo kuna mfereji hapo mbele hapo.
Ndiyo, lakini hizi njia za cluster mbona gari zinapitaga mzee wangu?
Haiwezi hapa, labda pikipiki, lakini gari hapana. Ya hapo.
Hivi kati ya mwezi Jani na Julai hapo kati kuna miezi mingapi?
Ha?
Jani na Julai.
Miezi sija.
Juni na Julai hapo kati kuna miezi mingapi?
Mimi sijaenda shuleni yani.
Hajaenda shule.
Ya.
Tuache apite mwanangu, okay?
Ya ndio.
Hivi tunajua kuwa mtu ukiamua kufanya mziki, familia ina ndo tayari ashapotea mtoto. Bangi nyingi, kitu kama hicho. Najua ulikutana nacho, wazee wako walikiongea vipi?
Na kipindi hivi bado kingaliki yani.
Bado anaendelea kuongea kitu kama hicho.
Wanaendelea kusema yani wanataka mimi niwe padre na kipindi mimi yani muziki umeshanichukua.
Nataka urudi kanisani. Wewe Mroma wewe.
Mimi Mroma kabisa, nasali sana.
Yeah. Wanataka wewe padri mwanangu.
Ya, lakini hapo mimi nakataa. Na siwezi. Siwezi.
Watemana nao.
Nife bila kuzaa hapo yani haiwezekani hata kama sijazaa.
Haiwezekani. Unyamwezi sana bwana.
Ndio kabisa.
Wewe nyonge sana.
Yeah. Ndio.
Sema rapper ni amepoa ile mbaya simuelewi.
Labda kamuulizie maana mimi sijui.
Rapper. Hivi yai la tembo lina kilo ngapi?
Ate bwana yai.
Tembo anaga yai? Una uhakika?
Na uhakika
Hivi ni mnyama gani ambaye anaambukiza malaria?
mnyama, hakuna mnyama anayeambukiza malaria.
Wewe.
Kuna labda niseme ni mdudu.
Ni mdudu.
Ya.
Una uhakika mnyama ambukizi malaria?
Hakuna mnyama.
Hakuna.
Ya.
Bilioni 9 na sufuri ngapi? Bilioni 9 na sufuri ngapi?
Bilioni da swali ngumu, hata Kifaransa ningeweza, Kiswahili no.
Na sufuri ngapi?
Ningesema hata
9 bilioni. Iko na sufuri ngapi?
Nef billion.
9 bilioni.
No, sijui hiyo.
Unajua bilioni 9 na sufuri ngapi?
Unajua ni hela ngumu sana, sijawahi kuishika yani.
Haujawahi kuishika.
Yeah.
Ila ukipiga hesabu kwenye simu lazima upate pale na sufuri ngapi?
Lazima nipate maana yani sijawahi kupiga hesabu maana yani nategemea kupata. Ila sasa hivi maana sisi tunapata pata.
Hivi mvulana, okay, kupata mimba mapema alaumiwe mzazi, alaumiwe mwalimu?
Mimi naona yani si hata ulaumiwe, maana anajitakia peke yake, so yeah.
Anajitakia peke yake. Mvulana kupata mimba mapema alaumiwe mzazi, alaumiwe mwalimu?
Mvulana anapana mimba, sio apate mimba.
Mnyama fulani hivi. Wapo makini sana my bro. Okay. Ye, labda tukiachana yote hayo sawa. Mlitoa kazi kali sana Igwagude.
Yeah.
Idea ilitoka wapi mzee wangu?
Yes, ni vichwa vyetu sisi wana Tigers.
One Tigers, najua mpo wanne lakini yupo creator ambaye alianzisha. Why tusifanye kitu ambacho kitaenda kwa jina la Igwagude? Alikuwa nani?
Yeah, nitaweza sema hakuna mtu yani ni wazo letu sisi, yani sisi wote tulijiunda tu tukutane sehemu fulani, tuwaze ngoma na tukaandaa hiyo hiyo hivyo. Ila siwezi sema eti ni nani ndo alitoa wazo, hapana. Ila ni maandalizi ya kundi.
Ilipenyeza sana kwa muda mchache.
Yeah, ni Mwenyezi Mungu tu kwa sababu ndo alitusaidia.
Ni njia gani ya promo ambayo mliitumia?
Yani tulitumia Instagram, yani tukatumia Facebook, ya basi na YouTube kwa sababu ndo sehemu kuna, yani ndo sehemu ambayo inaenda vitu vyetu yani, so ndo hivyo.
Tajiri, upo busy sana.
Naam. Da, kawaida.
Shindo kuelewa.
Fresh tu.
Uliteleza sana mle kwenye Igwagude.
Kawaida, si unajua tena.
Yeah.
Yeah.
Alafu ikakimbia sana. Sema ipo kundi fulani, okay, ambayo inaenda kwa jina la True Music, ambayo ni record label mpya kabisa kama sikosei, okay. Kuna kazi yao ambayo waliachia inaitwa Eborekwa, ina muda mpaka muda huu, sawa. Ila ni cha ajabu sana inalinganishwa na Igwagude. Jambo kama hilo na sound vipi kwenye masikio yako? Igwagude kulinganishwa na Eborekwa, jambo kama hilo na sound vipi kwenye masikio yako?
Unajua kila kitu waga ni kufuatana na mashabiki. Mashabiki wetu sisi hawezi wakawa kwao. Na mashabiki zao hawezi wakawa kwetu. Yeah. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kufuatana na mashabiki. Kuna mtu anaweza kapenda ladha yake zaidi sana, kuna ambao alipenda Gwagude. Yeah, na kuna ambao wanaendelea kuisikia Eboregwa na sasa hivi mpaka Gwagude mpaka sasa hivi inaendelea kupigwa kabisa.
Endelea kupigwa. Jambo lolote la kucomment kwenye kazi ya Eborekwa. Najua ushaiona, umeisikia, comment neno lolote pale.
Ni kazi nzuri tu, wapambane tu.
Kazi nzuri.
Wapambane na wenyewe.
Inaposikika kitakuwa Nyago, okay? Analinganishwa na Follow yule. Jambo kama hilo linakusound vipi? Wewe kama mwana Kirui.
Nyago kalinganishwa na Follow. Hiyo kali.
Hiyo kazi.
Ya, maana mimi mwenyewe sidhani kama hii Tigers Music ama G2 Music kama kuna msanii ambaye anaweza kalinganishwa na Follow.
Hayupo.
Sasa kwa anapofikia kwa Nyago hapo tuseme anavuka daraja.
Anavuka daraja.
Ya.
Anaenda kuanguka.
Yaani
Maana daraja wanatakiwa uende hatua kwa hatua. Sasa unaporuka kwenye namba 1 hapo unataka ukadondokee kwenye 7, lazima uanguke.
hapo lazima anguke kabisa. Ya, anakufuru.
Da, jambo lolote ni labda la kumshauri ni mwanetu yule.
Hapo awali kuna msemo wa wahenga walisema kwamba wema kumanyuko. Mseme ndio hivyo. Mwenyewe anatufahamu ila hawezi akatufahamu, sisi ndo tunamfahamu. Maana tunajua chimbuko yake, tunajua alikotokea. Kwa hiyo cha kumshauri tu apambane na kazi, anaweza na atafikia hapa na sisi tulipo. Apambane na kazi.
Yes, labda ukija kuachana na hilo, okay? Ipo kazi ambayo ameachia hapa Enjour. Unaijua?
Da, kama nishawahi kuisikia hivi.
Unaijua Enjour?
Njuro nasikiaga tu kwa yani nikipita tu kwa studio nasikia, lakini sijawahi kuiona.
Je, kuiona? Mimi mnoko, niacheni tu. Unaijua Enjour? Enjour.
Sure. Sure.
Ya True Music.
Mimi najua ngoma yao moja, so bora kwa ndio nishawahi kusikia, so
Enjour hujawahi kuisikia?
Yani waga nasikia masehemu sehemu kama vile Un jour tu, nikifika hapa nasikia Un jour, lakini sijawahi kujua kama ngoma ni ya nini, sijui ya.
Babu, Enjour ushawahi kuisikia? Ya True Music.
Ya, nishawahi kusikia.
Da, max ngapi unaipa ile?
Kazi ile maxi
Asilimia ngapi unaipa?
asilimia hata 10 juu nafaa.
Hata 10.
Ya.
Hiyo 90 piga chini.
Hiyo design ya kwangu hiyo.
Ya kwako rapa fulani, labda tupe kionjo fulani ukiwa ready au vipi?
Ya. Ya.
Tugei basi.
Naomba nishikilie hii kitu.
Bondo pale kule njobele kulubine bazungu mukutoka musuluku kabine ni mabeze kukuluta pakatumu imagine mufrape kulukuta na butamu ngolo na ngolo mabo ana oh kumba mkololo na o ana oh mbanda mukolo bolota bolo bolo
Unyamwezi fulani kitaa watu wengi wanaongea kuwa unaimba sana matusi na kwaje?
Matusi da inawezekana naimba lugha sio yangu
Inawezekana. Unaimba lugha ambayo sio kwako.
ya
Hivi una uhakika unaweza kaimba kitu ambacho ukielewi?
kitu ambacho sikielewi, inawezekana.
Kweli mzee wangu Kibembe ukielewi kweli?
Kibembe nakielewa sana.
Sasa inakuwaje unakaa na hapo unaimba lugha ambayo sio kwako?
Kiswahili so lugha yangu.
Ila kuna verse baadhi za Kibembe unaziingiza mnasikia gatu bolotani vitu kama hivi inakuwaje?
Kwenye Kibembe sijui kama nisha kuimba matusi.
Labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Mimi niwaambie tu kwamba support inafaa. So msiwachoki. Mimi nataka mo, yani siwezi kwenye kazi yao, unaona watazama kama vile yani. Unajua mambo ni mengi sana, mtu waga anajua vitu kupitia watu. Kwa kama hivyo yani.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Da, mwanangu afungaje ukurasa na tunaenda kufunga ukurasa, nikicheki muda umeenda sana, nisiwapotezee muda wenu, mna mishe yenu mnaifanya. Nimeingilia mkiwa mazoezini.
Ya mimi nitasema kweli tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa sisi yani tumekutana kwa siku ya leo.
Padri wewe.
Ya ndio hivyo yani wananiambia eti nisome padri na mimi moyo umekataa nisife bila kuzaa.
Haiwezekani hiyo mwanangu.
Sekani saa. Tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekutana, ila kikubwa yani msichoke, yani muwe mnafuata Lobo TV.
Alobo TV.
Lobo TV.
Alobo TV.
Lobo.
Alobo TV.
Alobo TV, muwe mnafuata Alobo TV. Yani ni TV ambayo inatoa vitu vizuri, kushauri watu, mwasikilize, yani ni watu ambao wanataka, watu ambao wanawafuata ni YouTube. Yani ukienda YouTube andika tu Alobo TV utaipata.
Yeah. Asante bro.
Asante sana.
One love. Lolote la kuongea mwanangu, funga kurasa.
Wameshaongea mengi kwa mpaka nashindwa nitaongea nini.
Wameshaongea mengi. Washindo utaongea nini?
Basi tu cha muhimu ni kama hivyo, support yao ndo ya muhimu. Ya.
Da, mwanetu tunamtumiaga message sana Rich Kelo waga ajibu sound kama hiyo vipi?
Da. SMS mbona waga najibu sana tu.
Ila ndo hivyo imetokea. Ukiachana na hizi normal message, okay? Message za WhatsApp zile za Facebook ajibu mwanetu.
Yaani WhatsApp na message karibuni 1000. Sasa nikisema niwe najibu moja moja hapo nashindwa kabisa.
Unafeli. Da, tukiachana hayo hapo, okay? Ni Msakatonge OG, mida kama hii hapa nakuletea kadi mbili. Ukumbi namba 1 kule ana perform P-Boy, namba 2 ana perform Dick Real. Afu show zinafanyika ndani ya muda mmoja. Hizo kadi nimekuletea muda huu hapa. Sijui unaenda upande gani?
Kwa upande wangu da, kidogo naweza nikaenda kwa P-Boy.
Why P-Boy asio Dick?
Kwa sababu P-Boy ndo namuelewa kidogo.
Umeelewa?
Yeah.
Anafanya vizuri.
Anafaa vizuri, mwenye sifa zake mpe kidogo. Yeah.
Asante sana kwa hilo. Asante ndugu mtazamaji wa AloboVibes, ni Msakatonge OG. Nilikuwa na big family, okay, ambao ni Tigers Music, my brothers, yeah. So cha kufanya ni ushukuru sana ndugu mtazamaji. Nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa haja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana AloboVibes sio kwangu peke yangu, AloboVibes ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. Asante sana.